Jeshi la Polisi katika jitihada mbalimbali za kukabiliana na uhalifu na wahalifu, tumeendelea kufanya misako mbalimbali kufuatia taarifa tunazozipokea kutoka kwa wananchi. Katika jiji la Mwanza tumekuwa tukipokea taarifa kutoka kwa wakazi wa jiji la Mwanza, hususan wilaya ya Nyamagana na Ilemela, kwamba katika mitaa ya Lumumba, mitaa ya Sahara, wako watu wanaojihusisha na vitendo vya kununua na kumiliki vifaa vya wizi. Vifaa hivyo ni simu za mkononi na vifaa vingine kama kompyuta. Kufuatia taarifa hizo ambazo tumekuwa tukizipokea mara kwa mara, tuliamua kuziratibu na kuzifanyia kazi, ikiwa na maana kufanya misako ili kuwakamata watu wao pamoja na vielelezo vyao. Katika operation hiyo tumeweza kuwakamata watuhumiwa 12 wakiwa na simu 309 na vifaa mbalimbali vya simu ambazo simu hizo zote zinadhaniwa kuwa ni mali ya wizi. Lakini pia tumewakamata mafundi wawili wa simu ambao wamekutwa na vifaa mbalimbali vya ufundi pamoja na simu zinazodhaniwa kuwa ni mali ya wizi. Watuhumiwa pamoja na mali hizo, kama nilivyosema, wamekamatwa kufuatia operesheni yetu kali, ambaye pamoja na kukamatwa kwao, operesheni hiyo bado inaendelea katika maeneo haya niliyoyataja na wilaya nyingine, katika kuhakikisha kwamba watu wanaojihusisha na kupokea mali za wizi hususan simu na vifaa vingine wanakamatwa ili kupunguza ili wimbi la watu kuibiwa simu za mikononi. Watuhumiwa hao pia walikamatwa wakiwa na vifaa mbalimbali na simu mbalimbali ambazo zimetumika bila kuwa na nyaraka muhimu ambazo zinaonyesha uingizaji wa simu hizo. Hata hivyo, jeshi la polisi tumebaini kuwa watuhumiwa hao ni wapokeaji wa simu na vifaa vilivyotumika, na baadhi ya leseni zao za biashara zinaonyesha wanatakiwa kuuza vifaa vya simu na sio simu kama ambavyo wanafanya. Ina maana hizo simu sasa pia wanazipata kwa njia ambayo si halali kama ambavyo nimesema. Mafundi wanaoshikiliwa majina yao ni kama ifuatavyo. Yaani, wa kwanza anaitwa Musa Yusufu, ana miaka 29, huyu anaishi Kitangili. Wa pili ni Patrick Elman, miaka 24, mkazi wa Iseni. Hawa wamekamatwa na simu pamoja na vifaa mbalimbali wanavyobadilisha kutoka kwenye simu za wizi wanazopokea kutoka kwa wezi mbalimbali wa simu za mikononi. Na baada ya hapo, baada ya kuzibadilisha, wanaamua kuuza kwa wateja wao wanaowafahamu. Watuhumiwa wengine waliokamatwa ni Mektrida Samuel, miaka 29, mkazi wa Nyegezi, mfanyabiashara. Huyu amekamatwa na simu 28. Mwingine ni Rieta Casta, miaka 50, mkazi wa Nyamanoro, mfanyabiashara, amekamatwa na simu 16. Watatu ni Allen Bwire, miaka 28, mkazi wa Kaangamano, mfanyabiashara na mkazi, huyu amekamatwa na simu 12. Mwingine ni Ali Abdalla, miaka 27, fundi simu, mkazi wa Kisimiru, huyu amekamatwa na simu 5. Mwingine ni Chacha Maliba, miaka 40, mkazi wa Bugalika na mfanyabiashara, huyu amekamatwa na simu 72. Mwingine ni Jonas Bernard, miaka 23, mfanyabiashara, mkazi wa Buhongwa, huyu amekamatwa na simu 6. Mwingine ni Robert Rongino, miaka 33, mkazi wa Mahina, mfanyabiashara, huyu amekutwa na simu 39. Mwingine ni Evodius Renatus, miaka 28, mkazi wa Kiloleli, mfanyabiashara, amekamatwa na simu 16. Mwingine ni Edson Kaponko, miaka 45, mkazi wa Isamilo, Mfanyabiashara, huyu amekamatwa na simu 35. Mwingine ni Magodi Mtundi, miaka 35, mkazi wa Igoma, mfanyabiashara, na amekamatwa na simu 80. Watuhumiwa wote wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani mara tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi wetu. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa onyo kwa watu wote wanaojihusisha na matukio ya wizi wa simu katika jiji la Mwanza kwamba operation inayoendelea haitawaacha salama. Lazima watakamatwa na watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.